Today is 21st of June, so in 4 days tutaingia 25th of June, and this is historical day in Kenyan politics ama as a country in general. Ina mark the only time Kenyans waliingia, to be specific the Gen Z waliingia parliament just to kuonyesha hawa wasee hizi vitu ni zetu. Unajua, as people, nyinyi tumewaweka hapo mtu represent, na hizi vitu ni zetu, so tunaweza access anytime tunataka, of course with power, some kind of force. But nini ililead wasee kwenda parliament? More specifically inaweza kuwa ni finance bill. Wasee walikuwa kwa street wana shout, "Tume reject hii finance bill." Huko ndani wasee wenye wamevotiwa wa represent ama watu represent walikuwa busy kushout "I vote yes," na wakaipitisha despite thousands of people wakiwa kwa street, wakasema tumeipitisha, tumeipitisha, imekuwa itaenda kwa president ikuwa signed. That and many other reasons ama factors ililead wasee ku breach hadi ndani ya government ya parliament, I'm sorry, and we lost lives, watu walidedi and watu wali lose family members, and that is a sad thing. Hiyo ni kitu mbaya, hiyo ni kitu unnecessary, unfair, unjust, because hakukuwa na violence despite thousands of people kuwa kwa street. Hakukuwa na violence. The violence yenye ilikuwa kwa street ilikuwa inatoka wapi? From the police. Hiyo time goons hawakuwa wameletwa yet, but saa hii we saw zile ma protest za Albert, #JusticeForAlbert, already goons walikuwa washaletwa town. That means hii ni kama ni preparation ama ni intro. Wanajaribu kuonyesha 25th, because already tusha declare ni public holiday. Mimi nikiwemo and almost all other Kenyans except the politicians, tushasema hii ni siku yenye itakumbukwa as a public holiday, hata kama iko gazetted na government. Sisi tunaijua, sisi kama Kenyans tunajua, and we know what it means to all of us, all of us that tunajali about our country. So hii kuintroduce goons ya protest za last week za Justice for Albert, I think it's like a bigger picture of what we expect on 25th. Apart from police, tutakuwa na goons, because goons are working with police clearly. Unajua ya hata uneed kukuwa sijui political analyst kuona hiyo. They wanatembea tao na marungu, they wanatembea karibu na police. That is, unajua, that's uncommon. Haiwezi kuwa ati ni wasee wenye hawako hapo from orders from above vile wanasema get. So this is a bigger picture of what will happen in 25th. Na man, it's sad, it's sad to imagine that yani gava ime scoop so low that wameachia mandate ya kuweka peace kwa goons, kwa criminals, eh? And then if you remember well, last time when kulikuwa na peaceful protesters kwa streets, president wetu alitokea kusema hao ndio criminals, na hatukuona even one. Ina hii era ya digital ya cameras, hatukuona hata msee mmoja akivandalize property, hatukuona hata gari ya msee hata mmoja ikichomwa hiyo time, nduthi ya msee ana msee akiibiwa, hatukuona anything. The only violence ilikuwa, like I said, ilikuwa inatoka from, of course, the police. Wao ndio walikuwa wanarushia wasee maji, matear gas, wanashoot watu live bullets. So ukiona vitu zinaibiwa town na wasee na wanasema ni protesters, you should always know hii hapa ni kitu iko planned. Hii ni script. Hii ni script, na hii script of course imetoka kwa who else? Eh, hao mapolitician wetu wenye wako thick, wako thick hapa hapa, kumejaa tu, acha nisiseme, yeah.
Because unajua one thing that wasee hufear ni kitu inaitwa organization. Any politician anaogopa organization ama any government wanaogopa organization. Hawaogopi tukipiga kelele. Hata tupige kelele aje online, they don't our mind sana. Huwa hata last time nani alisema hiyo ni kelele yenu, hiyo ni nyinyi mnafanya kitu inaitwa digital working, kujibamba tu online. Hiyo kitu haina organization. But the moment wanaona streets zimejaa na wasee wametokea protest, hiyo sasa inaitwa organization, and that is dangerous. Eh, that is dangerous. Hiyo huwezi compare na kelele ya online ama any other opposition. The moment unaona organization, yani unaona hii kitu, this is a real thing, a tangible thing, then all of a sudden, hiyo inaitwa crisis meeting. Lazima wa mitigate hii noma, na one way of ya kumitigate noma, ku make sure wasee watokee thousands of them in the street, ni kuweka violence from the police, ku make sure wasee unaona wasee wanafanyiwa zile vitu, unaona wasee wanashutiwa ama wasee wanapigwa matear gas proper. And another thing ni kuleta sasa goons. Na how do you bring goons? Make sure wasee kwanza hawa wasee wamekuja wakaiba, so that you can say protesters wanaiba, wasee wamechoma sijui gari. Like Sonko ashaisema walikuwa wanachukua magari zimechapa kwa wherever, hata kama ni za gava zenye zimechapa, wanaenda wanazichoma huko Ngong Road ile time Azimio walikuwa na protest before waingie kwa government. Unajua, so it's something that imekuwa na itakuwa. Ile time kuna likelihood ya protest, gava yenyewe watachukua some old cars waende wachome kwa street, then they will turn around and say, "Hey, our protesters wanaharibu mali za wasee," ama wanaenda wanatuma some people waende waibe, then wata turn around kusema protesters wanaibia watu tao. Because kama protesters wataiba for real, let's assume enyewe wasee wamekuja hapo si goons, wameenda wakaiba supermarket. The police wako na everything it takes kuendea hawa wasee wameiba. But ushaisikia siku gani magoons wameiba ama super fulani imeattackiwa kukaibwa, alafu wasee wenye wamefanya hivyo wakashikwa? Ushaisikia lini? Even if they are on CCTV, ushaisikia lini? No, because it's a script. Hawa wasee wameenda kuiba ni they are trying to paint hii protest as a violence one, na inafaa stop, because like I said, organization is what the government doesn't want. Hmm? Hawataki kukuwe na hiyo revolution ama the Gen Z organization where people would say, "Let's show up in the street on 5th, 25th of this month," na wasee watokee. And for the government, that's not a good thing. It's not a good picture. But still, 25th is a public holiday. They like it or not, if you will be able to be on the street, show up. We are asking the police, please stay away. Kama ni uwezo, msikuwe hata town. You are not protecting us. Unajua kitambo ilikuwa when we protest, we see the police, wanasema the police are here to protect the protesters, ku make sure kila kitu inaenda poa. And that is like a government, how do you put it, like ni kazi ya gava ku protect protesters. But now protesters don't feel safe at all around the police, because the police also wanakuja na mamask. Unawezaje feel safe around someone you hauoni hata sura yake, man, hujui ni nani, na amekubebea ma machine gun zingine deadly deadly? Yeah, so if possible, the police should just stay away. Political class, just stay away. Let people remember the names, waseme, wachant the names of akina Rex Masai. Why do I keep remembering only this guy? There is so many people, see, and these names should be here kwa fingertips zangu ama zetu sisi wote, because hawa ni wasee walidedi unjust, walidedi unfair, they didn't have to, unnecessary, they didn't have to. The other guy was wearing a butchery coat. Damn, alishutiwa, anaitwa aje, man? See, I will look at, nitatafuta hiyo jina. And the other guy mwenye alikuwa shot hapo nje ya parliament, These people should be remembered on 25th June. So wacha watu wenye watatokea town watokee late, hiyo siku waje ifungwe vile tunasemanga Mashujaa Day, waja hiyo iko gazetted. Hii ingine, if possible, gazette it, but because it's the government to do it, you might as well not gazette it. But sisi kama watu tuko na mandate ya kui observe as a national holiday, remember the people that died and honor them, right? And remember history and remind the politician that these people didn't have to die so that mnaweza pass inaitwaje, the punitive finance bill. Na get there is so many other ways ya kudeal na disputes ama na protesters, and killing someone is not in any way kwa list ya kudeal na protesters, right? So 25th, man, if you can't go to the street, take your water, take your flag and show up. Be peaceful, be careful, and all the best to you, all the best to Kenya. Tuta overcome hii mess, niko sure tuta overcome. It's a must. Tutakuja kupita hii phase. I believe it, I believe it. Hata kama the gava hu try kutuchokesha na so much chaos, I find it in my mind back somewhere huko, somewhere tu deep down, huwa naamini kuna siku tu some guy atatokea tu na aseme hii bullshit tumekuwa tukifanya hapa hivi imeisha, tunataka kurun country ni kama tunaipenda, ni kama tunataka watu wetu waishi fiti. Na when that day comes, mta revisit hii video. See you in another shot.